Asante. Ni wanasheria hapa watanisaidia hivyo vifungu, sijui vifungu na nini, lakini tuanze na swali la Christopher James kutoka Radio 1. Nadhani unajua hizi lugha kidogo kuna kuchanganya. Assets ni mali, ukwasi ni liquidity. Sasa kwenye swali lako umechanganya kidogo. Hii tunayosema 1 trillion ni asset, mali, sio ukwasi. Lakini unasema tunachukua hatua nyingi, tunatoa benki yenye ukwasi wa 1 trillion tunaipeleka kwa benki yenye ukwasi wa 1 billion. Moja, data sio sahihi, lakini benki yoyote inaweza ikaanguka. Kuna sababu nyingi zinazoweza kuangusha benki, lakini kubwa mbili: inapoendeshwa chini ya kiwango cha mtaji, mtaji ni bilioni 15, wewe ukaenda chini ya mtaji, mtaji wako ukaenda chini ya bilioni 15, utaanguka tu. Lakini Benki Kuu pia huwa haipendi uanguke tu, itafanya juhudi mbalimbali kuhakikisha huanguki. Niongelee ukwasi. Ukwasi ndio ulioifanya Benki M ikateteleka na hatimaye kujikuta iko chini ya kiwango kinachotakiwa kisheria. Benki hii ilikuwa na tatizo kubwa sana la ukwasi au Kiingereza liquidity, kiasi kwamba ilikuwa inashindwa kulipa madeni yake. Mteja anatarajia kwamba deni lake itakapofika tarehe hii litalipwa, maturing obligation. Benki hii kwa uwezo huo wa kulipa. Sasa ukwasi, benki inaweza kuwa na ukwasi mkubwa, lakini ukwasi wa benki unaweza ukatetereka hata ndani ya siku moja na ukashindwa kulipa hizo maturing obligation. Niunganishe na swali lingine ambalo la Bwana Msuya ambaye alikuwa anasema sasa vya benki kama hii, kama mlinisa taifa kuu za tulifanya vikao ya benki hiyo, lakini tulifanya vikao na wamiliki au shareholders, tulifanya vikao na bodi ya wakurugenzi. Na nikisema vikao ni vikao vingi na sio siku moja, zaidi ya mwaka mzima tunajaribu kutafuta namna ya kuinusuru benki hii. Lakini niseme kitu kimoja, Benki Kuu inapoamua kuingilia kati Maana yake inaingilia kati kumnusuru mteja ambao ni mimi na wewe tuliokaa huku nje. Management na shareholders wao usipoangalia watakitumia hata kile kilicho fikia. Wakati unakwenda ndani ya benki, una amana zako, unashindwa kudraw. Sasa unaweza ukaniambia umeweka hela yako, una shida, unataka kulipia school fees ya mtoto wako, unaingia ndani ya benki, ninataka kudraw hela fulani, benki haina hela za kukupa. Inapofikia hapo, Benki Kuu ni lazima iingilie kati ili kulinda amana za wateja, lakini pia kulinda uimara wa sekta ya fedha na mabenki nchini. Benki Kuu ndio msimamizi na mwangalizi wa mabenki haya. Tunaendelea kuweka jicho letu kila siku tukiwa na nia ya kulinda mali za hao customer. Sasa kama kungekuwa na benki inaelekea kibla, tungeutangaza. Na huwa tunapotokea jambo kama hilo, tunawaita, tunawaambia benki hizi au benki hii mwelekeo wake sio safi. Benki M haikuwa imekufa wala hatukungoja ifilisike, lakini ilikokuwa inaelekea ilikuwa inaelekea kubaya. Kwa hiyo hata kama ni kesho tutaona kuna benki inaelekea kibla, Benki Kuu itaingilia kati. Leo nitaka niunganishe na swali la Bwana Msuya, lakini swali la Alex Malanga kwamba ni masharti yapi mliipatia Benki M ambayo imeshindwa kuyatekeleza. Kama nilivyosema, wameshindwa commit liquidity requirement. Sharti la ukwasi wameshindwa. Wameshindwa kukulipa wewe, wameshindwa kumlipa mwingine. Kwa hiyo sharti hilo Bwana Malanga na liko chini ya sheria ya mabenki, na sisi tuko pale kuangalia kwamba benki na taasisi za fedha zinaendeshwa chini ya utaratibu wa sheria ya mabenki na chini ya usimamizi wa karibu wa Benki Kuu. Asante.
Asante Naibu Gavana. Nakaribisha raundi ya mwisho. Kuna kaka pale amenyosha mkono muda mrefu. Naomba maswali sensitive, maana ni raundi ya mwisho hii.
Asante. Naitwa Daniel Kijo kutoka China Global Television Network. Naomba niulize swali langu kwa Kiingereza kwa sababu wanahitaji kulipata kwa Kiingereza.
Uliza, tutawajibu kwa Kiswahili.
Sawa. Sasa hii Deposit Insurance Board ilitengenezwa kwa ajili ya kuwalinda depositors wanapokuwa situation kama hizi zinatokea, lakini tunajua kwamba inahitajika taasisi zote zinazopokea deposits ziwe zimesajiliwa na Insurance Board, lakini payout ya Deposit Insurance Board ni 1.5 million. Tumeona Watanzania ambao mwaka huu wamepoteza savings zao zaidi ya milioni 1.5 ambayo Insurance Board inalipa. Je, kuna haja ya kubadilisha sheria kuhakikisha kwamba kama nimesave milioni 50 alafu Insurance Board baada ya clearance ya assets na mauzo yote inalipa 1.5, hauna kuna kama unfairness fulani hapo mimi naona. Sasa je, kuna haja ya kutafuta mechanism nyingine kumlinda huyu depositor kama mnavyosema, ili kuhakikisha kwamba inapopitia benki imefail au assets imeuzwa au situation kama hizo, aliyewekeza hela yake iweze kurudi asije akalipwa tu milioni 1.500,000?
Ngoja nimpendee camera person.
Mimi naitwa Goodluck, natoka UFM na TBC.
Nani?
Goodluck Msola.
Aliyeuliza la deposit insurance jina?
Daniel Kijo.
Daniel Kijo. Good luck.
Mimi nitaka nitizame kwenye upande wa mikopo. Ukiangalia hapa Benki Kuu mmetoa siku 7 kwa hawa stakeholders ambao wamechukua mikopo kwa hii benki yenu na watu wengi na shareholder, samahani, shareholder.
Samani. Shareholders. Stakeholder na shareholders ni tofauti.
Ndio wanahisa. Pengine Benki Kuu hamuoni haja kama kutizama sasa upande wa sheria hizi za mikopo, kwa sababu unavyoona mimi sio mtabiri, lakini kitu ambacho nakiona kwa benki yenu kama ni mikopo imeinyonga hiyo benki. Huoni sasa, kwa sababu haiwezekani wanahisa wakawa wamechukua mikopo hivyo mnawaita na Benki Kuu nataka mtizame upya mikataba ambayo wameingia na wateja. Pengine kuna mianya kwenye upande wa sheria za mikopo ambazo zinatolewa na hizi benki. Kwa mfano kama benki yenu ukiangalia iko na matawi 5, lakini mbona kama madeni ya mikopo inakuwa imeelemea?
Mimi naitwa Victor, natokea gazeti la Business Times.
Victor.
Karega. Naibu Gavana, Benki Kuu imeamua kupeleka assets benki Azania Bank. Na mmesema kwamba na hata ukwasi utaongezeka. Lakini naona kama mmeitwisha Azania Bank mzigo, kwa sababu huku inakotoka Benki M ina watu wamekopa, kuna madeni ambayo yamefanya hata hii Benki M kufikia katika hali mbaya. Je, mnategemea kwamba Benki M itaweza kusurvive kwenye banking industry wakati tunaona kabisa kwamba muda mwingi itakaa kuservice madeni ya watu kama ilivyokuwa Benki M? Na je, mnatarajia kufanya vipi kwa benki M na benki nyingine ambazo tayari mmeshafanya? Mnategemea future itakuwaje kwenye banking industry?
Asante. Swali moja la mwisho kabisa ambalo ni critical, naona kabisa critical.
Asante, ni Beatrice nimerudi tena. Pamoja na kwamba naibu gavana amejibu swali langu kulijibu la deni, kwa sababu kama benki yenu imeshafilisiwa, imedhaifishwa, Azania Benki ilikuwa ni wazi tu kama ilivyosema mtaji ilikuwa ni kiasi kadhaa, ukwasi sijui kiasi kadhaa.
Nani?
Kwa hiyo angeweza tu kutuambia hata madeni ni kiasi gani ambacho kimesababisha hiyo. Swali langu kubwa ni kwamba kutokana na hizi benki kama tatu sasa au zaidi ya tatu kwamba zinaingia kwenye hali mbaya, kumekuwa na usumbufu ambao wateja wamekuwa wakiupata haswa katika kipindi hiki ambacho mtu anaenda kulipa labda ada za watoto shule au na vitu vyako vya muhimu unataka kufanya. Je, Benki Kuu ina juhudi gani ambazo imekuwa ikizifanya au ambazo inataka kuzifanya kuhakikisha kwamba haya masuala hayawakatishi tamaa wateja kuweka benki nani kuweka fedha zao benki tena, kwa sababu haileti maana mtu anaenda kutaka ku draw fedha yake aende akalipe ada afu anashindwa kupata zile fedha zake. Benki Kuu inachukua hatua gani?
Asante sana Beatrice, natumaini maswali yamejitosheleza kwa leo. Nitatoa nafasi yaweze kujibiwa, alafu tuendelee na mambo mengine.
Ile list inakuja na nasema hawa ni wale wadogo pamoja na wakubwa. Nianze na swali la Beatrice. Beatrice yeye shida yake ni kujua tu madeni ya benki yenu yalikuwa kiasi gani. Labda nimhakikishie Beatrice kwamba unajua sikulaumu wewe pamoja na wengine, kila sehemu inaweza kuwa na terminology zake.
Benki M haijawa liquidated. Benki M haijafikia liquidation point. Ingefikia liquidation point, benki hii ingewekwa chini ya mufilisi na Benki Kuu ingeteua mufilisi. Lakini Benki Kuu huwa inafanya juhudi zote ili benki isiweze kufikia katika hali ya kufilisika. Lakini cha pili kilichoifanya Benki Kuu ikaiweka Benki M chini ya usimamizi wake na hatimaye mali na madeni kupelekwa Azania Bank kwa mujibu wa sheria, hayakuwa madeni. Biashara kubwa ya benki yoyote ni kukopesha, ni madeni, ndiko wanako. Hilo naomba liliweke wazi ili lieleweke. Tatizo kubwa lililokuwa Benki M ni ukwasi, solvency. Hawakuwa na solvency ya kutosha. Kwa hiyo zile obligations zinapomachua walikuwa wanashindwa kuziona. Lakini kwa kuwa umetaka data ya madeni, madeni ya Benki M yalikuwa jumla ya shilingi bilioni 618, na kwa benki hili sio tatizo. Ni vizuri ikaeleweka hivyo. Sasa Benki Kuu inafanya nini ili kuhakikisha watu wanataka fedha ya kulipia ada wanakosa? Nadhani hili ndio jukumu sasa la msingi la Benki Kuu, kuzisimamia benki kama hizi. Kama Benki Kuu isingeingilia kati na benki hii ikafeli ikafilisika, ndiyo ingekuja hiyo aspect ya deposit insurance. Hapa hakuna aspect ya deposit insurance. Nitakuja kuongelea vizuri hilo swali lililohusianisha deposit insurance, lakini nilitaka kuhakikishia kwamba Benki Kuu inafanya juhudi zote ili kumlinda sasa huyo depositor, huyo customer, ili benki isife, benki ifungue milango kwa umma, iendelee kutransact. Na ndio maana nimesema hapa mkurugenzi mkuu wa Azania atakapokuwa tayari amekamilisha makabidhiano, amekamilisha shughuli zote za kisheria, atafungua milango. Ina maana wewe mteja ambaye inawezekana ulikuwa umepata mkwamo chini ya Benki M, utakwenda Azania na Azania watakuhudumia, na hiyo hela yako ya ada ulioikosa utaipata. Ndio juhudi za Benki Kuu hizi. Kwa hiyo nitaka kukuhakikishia Beatrice kwamba tupo tunazia hizi benki kwa ukaribu. Nia ni kumlinda huyo huyo mtu wa chini ambaye umemlenga kwenye swali lako. Nije swali la Daniel, anasema kuna haja ya kubadili sheria ili kulinda mteja, kwa sababu pesa za watu beyond 1,500,000 zinapotea.
Kwanza Bwana Kijo, kama ulivyokuwa umekwenda na kama nilivyomjibu Beatrice, hapa deposit insurance kwanza haipo. Benki Kuu imekuwa macho, ndio maana hatujafikia huko kwenye kumuhitaji Deposit Insurance Board. Lakini labda concept ya 1,500,000 ingeeleweka vizuri. Nina milioni 50 kama ulivyosema, benki imefilisika, ambayo benki yenu haijafikia huko, haikuwa imefikia huko. Imefilisika. Benki imefilisika, kiwango cha 1,500,000 ni kiwango cha awali. Kama benki imefilisika sasa, siwezi hata kwenda kuchukua hapo ada ya mwanangu au hela ya kula. Hapana. Kiwango cha 1,500,000 ni kiwango cha awali ambayo Deposit Insurance Board itakulipa. Pesa hizi zingine zilizobaki unatakiwa ulipwe na benki ile, kwa sababu benki ikifilisiwa ina maana assets, mali zake zote zitauzwa. Zinauzwa ili kuwalipa wale wateja. Kwa hiyo wewe kama ulikuwa na milioni 10 ukapewa 1,500,000, milioni na Deposit Insurance Board milioni 8.5 unatakiwa ulipwe baada ya kuuza zile mali za ile benki. Sio kwamba imepotea kabisa, hapana. Kuna haja ya kureview sheria ili kumlinda mteja. Unajua, it's a question of dialogue, lakini hapa kuna mambo mengi sana. Mabenki huwa yana contribute kwenye hii Deposit Insurance Board, kwa sababu lazima mjiulize pia funds za Deposit Insurance Board zinatoka wapi. Ina maana mabenki yana viwango ambavyo huwa yanachangia kwa ile fund. Ndio maana nasema it's a question of dialogue. Kadri unavyoongeza viwango vya haya mabenki kuchangia, mtapiga kelele, mabenki nayo yatapandisha cost zake, interest, riba zinaweza zikapanda, lakini it's a question of dialogue. Benki Kuu inalipokea, italiangalia, italijadili, lakini nitaka kusema, unajua ni carrot and stick, lakini concept ya 1.5 huwa ni kile kiwango cha awali cha kukufidia wewe immediate. Pesa yako ingine bado ipo, unamdai yule uliyeweka kwake, sio Deposit Insurance Board. Kuhusu swali la good luck. Swali la good luck nilisema.
Mkopo wa shareholders ni kwa siku 7. Hakuna haja ya kuendelea kueleza hizo sheria za mikopo ya shareholders.
Jamani, shareholders ni mwenye mali. Good luck. Ukiitwa shareholder, we ni mwenye mali, we ni mmiliki wa ile benki. Sasa wamiliki wa ile benki wao wana faida kwamba wanaweza wakakopeshana mle ndani na pengine kwa masharti nafuu kuliko wewe uliyeko nje. Lakini shareholders hawa tunataka walipe madeni yao na wawe na namna nzuri ya kulipa hayo madeni. Sasa wao ni tofauti Na wale wakopaji wengine, hawa ni waliokuwa wenye mali ya benki ya Azania na
Ya Benki M.
ya benki M. Kwa hiyo hawa Benki Kuu ina special interest ya kukaa nao chini, si ndio waliokuwa wenye mali, lakini si wana madeni. Wao waje watuambie namna nzuri ya kulipa hayo madeni. Na actually wako wengi tu. Kuna ACS Trading Company Limited waje, kuna Africarias waje, kuna Equator Auto Mechanic waje, Equity and Allied Limited waje, CMG Investment Limited, Shiraz Nurad Rashid aje tuzungumze, Leisure Tour and Holidays, Morad Tanzania Limited, Msalala Gold Limited, Msasani Apartments Hotel, NBCL Distribution Limited, Nyanza Bolting Company Limited, Limited, Rash Sanjay Mehta aje, SNG Ginning Company waje, Siro Chalet Limited, Shiva Kumar na ndugu yake Sanjeev Kumar waje, Simgas Tanzania Limited, Simon Gregory, Slipway Towers Limited, The Royal Ocean Inn Limited waje, Unicom Investment, Vima Meta aje, Advent Construction Limited, Marina Towers, Nyakato Steel Mills, Rash Sanjay Mehta, Keva Shah, Rosta International Limited. Hawa ni baadhi ya shareholders waliokuwa na mikopo. Tunawataka waje ndani ya siku 7, 7 working days kuanzia kesho. Kwa hiyo una kesho Jumatano, Alhamisi, una Ijumaa, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi. Waje tuongee, kwa sababu sisi tunataka kuangalia kwa usimamizi wa karibu ulipaji wa mikopo wa iliyokuwa Benki M. Kuna Ramesh Patel aje,